Shwari vipi?
Bomba.
Karibu Zanzibar, umechelewa chelewa kidogo, mimi nimekuwa.
Ndo nimeingia muda sio mrefu. Ilikuwa ratiba yangu sio leo, lakini ikanilazimu tu. Unajua unakuja huku na mashabiki zako. Kina Jabu Hamisi Engineer, lakini ukija unamuona kakaangu huyu Saidi, basi unatakiwa uje mapema uungane nao. Kwa hiyo nimefika kuiangalia klabu yangu.
Umekaribishwa na nini leo Zanzibar? Maanake unasema Zanzibar ni njema, atakaye na aje.
Ndio nimeingia kiukweli, kuanzia kesho na kuendelea ndo nitakuwa na makadu, lakini ndo nimeingia, nashukuru nakutana na ndugu zangu, lakini fika jambo zuri kuja kuiangalia klabu yetu kitu gani inafanya.
Bwana, mmepewa zawadi ya mchezaji mpya yule kiungo ambaye ni hapa hapa Zanzibar, na leo mnaanza dhidi ya JKU.
Ukiangalia kila
Kwa upande wako Mzaramo, hebu tuzungumzie kwanza nyota mpya, lakini pia michuano hii ya Mapinduzi umejiandaje?
Kiukweli walomwangalia wamemwangalia, mimi siwezi kuongopa, sikumwangalia. Lakini kivyovyote kwenye mpira uko wazi, walomchukua watakuwa waongopi. Kwa hiyo atakuwa tu mchezaji mzuri. Unajua kila mchezaji anayochezea Simba lazima afate yale malengo tunayotaka Simba. Sasa hivi unaona kila mchezaji ana hali, naamini sasa kila mchezaji sasa huku atakuja kufua uwezo wake, jinsi gani anaweza kupambana na klabu inapata mafanikio.
Bwana Simba, mmeingia visiwani Zanzibar full mkoko, na leo mnaanza dhidi ya JKU. Matarajio yenu nyinyi kama mashabiki ambao mmevuka maji hii leo na tayari mmeibuka mpo uwanjani?
Unajua kocha ni mpya, kocha anataka kuifanya Simba icheze mpira wa kasi, lakini anataka kila mchezaji aweze kuwa na kiwango aperform vizuri. Kwa hiyo ina maana, ndio maana akasema wale wote wasiokwenda timu ya taifa basi hataki mchezaji aende mapumziko, isipokuwa aje aonyeshe hapa. Wana Simba wanataraji kuviona viwango vya wachezaji wao vikiwa vikubwa. Kwa hiyo ina maana huku sasa ndo kwenye uamuzi. Na kiufupi kwamba nimemsikia kocha Benchika anasema kwamba hapa tumedhamiria
Na kuchukua zile milioni 100 zile.
kuchukua ile milioni 100 pamoja na ubingwa, tumedhamiria. Kwa hiyo wasifikirie kama ilivyokuwa hivyo. Full mkoko imekuja hapa na kila mchezaji ataperform vizuri, na mashabiki wa Simba wameacha tu hii, baadhi ya mashabiki wengi watafurika kuanzia tarehe 5, watafurika baada ya Simba kuwa ishapata njia ya kwenda robo finali.
Bwana Mzaramo, uwanja ni mpya, lakini pia majirani zako jana wamemtambulisha mchezaji aliyetoka kwenu Okra Magic. Kwa upande wako utambulisho ule bila shaka uliuona na unazungumziaje?
Siku zote sisi tunasemaga kila mchanya tamai kunungu kolwayo, kila anayekanyaga mavi basi ataunuka unyayo wake. Okra alikuwa mchezaji wetu. Kuna tabia kadhaa alizokuwa nazo tunazijua na hamna asiyojua. Sasa tumeona jana wameingiza na membari sijui ya nani ya Shehe nani Shehe Kishki. Wamemwingiza kwenye membari wakamfinyata mule, ambayo mimi hata unipe milioni 100 kuingizwa mule umenifinya pale siwezi kuingia. Kwa hiyo unajua wanasema wanaonyesha vitu vya kubuni vipya, lakini vile wamekosea. Okra tunamjua, Okra tulikuwa nayo, Okra alikuwa Ahmada, hamna mtu asomjua. Ndio maana leo akija akicheza vizuri, kesho kabongonyoka, tunajua kama kaokoka sawa, lakini tabia mbaya mbaya alionayo nyingine inajulikana, ilikuwa ni kupigana na wachezaji wenziwe, kugombana, akiambiwa pale hujakaba, akirudi anakunja watu. Mara ya mwisho Zanzibar mlimuona juu ya mzungu, mzungu anaomba, nilikuwa peke yangu nige assist nifunge. Na mzungu huku huku ndo alisusa akadai kuvunja mkataba kama unakumbuka. Si mnakumbuka? Kisa nige pasi mpaka akaona mbona kama natengwa, alitaka kumwamba makofi hapa, alimkunja na nyewe mliona tabia ile anayo Okra. Hujawahi kusikia hata siku moja John Bocco labda Erasto Nyoni ametaka kumpiga mtu, lakini huyo huyo pia alipigana, alikuwa kataka kupigana na Unyango, huyo huyo kishataka kupigana na Erasto. Kwa hiyo ni mtu ambaye mwenye hasira, lakini unayoona kichwani hamna kitu. Kwa hiyo wao wamemchukua sawa, lakini tumezoea hayo. Unaona hata wengine walowachukua wamewapamba, mwisho wa siku tunawaona wa kawaida. Mimi sikumtaja, wewe ndio umesema.
Bwana, imekuwa ni kama mwendelezo hivi.
Tunawaona wa kawaida kwa sababu hata Skudusi wamempamba. Kwa hiyo mimi sikusema Mkude, nimesema
Imekuwa ni kama mwendelezo hivi wa wachezaji kutoka kuchezea timu zote mbili, Simba pamoja na Yanga. Tumeona Bernard Morrison, Jonas Mkude na leo hii Augustine Okra anaingia kwenye listi hii. Imekaaje Mzaramo?
si Sisi hatunani, wao ndio wenye mamlaka, wamemchukua basi aendelee kucheza kwao. Lakini sisi tunakuja na full squad nyingine kabisa. Sisi huwezi leo ukatuona tukamchukua mchezaji walomshindwa wale wakana labda washindwe kumpa mkataba. Yaani yule kashakuwa amekuwa yuko ameperform vizuri afu ameshindwa kumuongezea mkataba, hapo tunaweza sisi tukatia hela, lakini sio aliyoshindwa afu tukachukua, sio Simba hiyo.
Kila la heri.
Asante.